Mwanzo na mwisho kuniweka mimi usomo. Yaani leo nyinyi mnaniweka usomo kabisa. Na hili aliishia hapa. Lazima nimtafute bibi nimwambie. Kuniweka mimi usomo, watoto wangu wenyewe mimi leo mnaniweka mimi usomo mimi. Wapumbavu kabisa nyinyi. Eti mimi nawazalilisha. Mimi nawazalilisha. Sasa kama mimi nimewazalilisha, katafuteni mama yenu mwingine.
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
Mume wangu, vipi na mabegi kutokako kwema?
Tutaongelea ndani.
Yaani
Jamani dada zangu, kwa nini mmeongea maneno makali mpaka kiasi kwamba mama kachukia na kuondoka?
Nazito. Sasa nawe hapo unachokiongea unaongea kitu gani? Mambo mengine yakiongelea watu wazima unatakiwa ukae kimya. Sisi tunamwambia tunakosea hapa. Ina maana mamake akifa sisi tutabaki kwa wazazi wake. Unajua ile jina langu mimi la nani? Sikaniita jina la mamake mwenyewe. Mimi sikulitaka ili kungu. Yeye mwenyewe kanambia chukua jina la mamangu na haki ya kumwambia. Sawa ni mzazi lakini anakosea.
Hata kama kumbuka yule ni mama na tena atabaki kuwa mama. Sijui unanielewa.
Koma. Wakubwa wakiongea watakiwa unyamaze. Baada tulisuluhisha ile jambo liishe, uona kaza kudalika dalika tu. Nyo. Haya leo unaongea hayo, unaweza kukaa hapa baba akiondoka? Baba akashaondoka, Nyangemba anabaki peke yake. Utakaa naye, uache ndoa yako. Tunakaa yule mzee abaki hapa tulelee mama yetu. Mama yetu unamuona pale umri umeenda, maji ya jioni yale. Sio kama anaongea hivi nataka yule mzee arudi alee familia. Tena ukome watu wakiongea. Wengine hayakuhusu.
Mke wangu, mpaka kuniona nimerudi na mabegi na umeniuliza sikukujibu kwa wakati mwafaka, lakini ukweli kabisa nimeachana na yule mwanamke ambaye kwa nimemuoa. Kuna vitu tu ambavyo vidogo vimejitokeza, lakini vinahusiana na wewe. Baada ya kujua kwamba mimi nimekuoa wewe ama nina mke, ndipo alipokuja kucharuka na kuniambia kwake nitoke. Sikuwa na budi, ilibidi niondoke, na pia nimeshampatia na talaka. Kwa hiyo nimerudi kwangu, japokuwa na kule pia ilikuwa ni kwangu na ni halali kwa sababu nilikuwa nimemuoa kwa ndoa, lakini hatujawezana kihekima. Hivyo basi tambua kwa sasa uko peke yako, mke uliopo ni wewe tu. Tuendelee na maisha yetu.
Jamani, tumekutana tena kwenye kikao. Manake nyumba yangu haiishi vikao, kila kukicha kikao, kila kukicha kikao, na vinaanza kwa heri tunamaliza kwa shari. Jamani wanangu, kikao kilichokalika jana kuhusu masuala ya ilizi na nini. Sasa hata ile simu, yule mkoseaji wa jana ndio huyo huyo alichukua simu, na shahidi share akatae.
Hakika aliyosema mama ni sahihi.
Aya, samahani kidogo. Shekhe, naomba tuzungumze kidogo shekhe.
Wewe tulia.
Kitu gani mbona kihelehele kaka? Mimi naongea na shekhe, wewe unaingilia unataka kitu gani ndugu yangu? Shekhe, nakuomba mimi tukazungumze kidogo, kuna mambo ya sunna, tuzungumze mambo ya sunna. Mimi na wewe faragha, ili tupate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakatishwa vipi mimi maamuzi yangu jamani?
Umemwona wewe?
Kuwa na subira. Mwache imani yake ndogo.
Dhaifu.
Nipo hapa kwa ajili ya kuwataka radhi. Nishamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini hii inaitwa ni taubati nasuha, ya kujitoa moja kwa moja. Maana hata ukizini na mke wa mtu ushamwomba msamaha Mungu, lakini sharti ukamtake radhi mume wake ili upate msamaha moja kwa moja. Maana unasamehewa duniani na kesho kwa Mwenyezi Mungu. Simu ameiba chumvi nyingi.
Kama kuna sehemu ambayo niliteleza, basi utanisamehe, lakini nimejifunza sana kupitia hili na nitaendelea kujifunza zaidi.
Pole sana mume wangu, Ni kweli kwenye maisha vipo vingi vya kujifunza, lakini usipende kufata matamanio ya nafsi yako. Hebu fikiria, wakati unamuoa yeye, mimi niliridhia kwenye nafsi yangu umuoe yeye. Kwa nini mimi sikuacha ndoa yangu nikakasirika nikamwachia yeye? Lakini mimi nilikubali kwa sababu Waislamu ni haki kwa wake wanne, nikaridhia. Kwa nini yeye anakuwa hivyo? Ndio pale unaambiwa wanawake wanatofautiana. Kuna mwanamke bora na bora mwanamke. Ndio hili leo nimekuja kulitambua mume wangu.
Sawa, nimekuelewa na najivunia sana kwako. Wewe ni mwanamke wa pekee mwenye hekima na kujua thamani ya mume, na ndio maana pia wakati nakufahamisha naenda kuoa haukuonyesha matata yoyote zaidi ya kuniambia kama umependa kaoe, na ni kweli nikathubutu, lakini nimejionea mwenyewe. Niseme tu niko pamoja na wewe mke wangu, nimejifunza.
Pole sana mume wangu, na imani umejifunza sana, na namuomba Mwenyezi Mungu adumishe ndoa yetu.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Naona umeamua kunianika shekhe. Umeshindwa hata kuangalia upande wa pili. Naomba msiniangalie sana ndugu zangu, sura mimi bwana haya hii. Mimi mwenyewe nina aibu kwa kweli. Sikutegemea kama jana itatokea vile, leo itatokea. Asante nyumbani. Mama mkwe kila mbele ni kukaa hapa sura na haya. Jamani taangalia mimi oi jamani, bila ondoka. Nimekaa haya nimekutunza tena. Sheikh, alafu kingine mama, kuna mashehe wengine usiwasikilize. Na usijazwe sumu. Mimi jambo la jana swala la ile ilizi si utani tu na lilikuwa imekwisha. Ili swala la simu linakuja kuja wapi? Sheikh, acha unafiki Sheikh, unafunga wewe. Sura imeumbwa na haya jamani. Mama mkwe ulinipokea vizuri, lakini pia nakushukuru nimekula futari yako. Futari ya bure tu nilikuwa sifungi mie. Mungu anisamee. Kweli mwisho ubaya aibu ndo haya. Haya, naenda kuchukua begi langu. Mke wangu utarudi badala nini? Au tunaondoka wote? Haya jamani, naenda kuchukua begi naondoka hivi.
Kasusa. Susa.
Kajiwai.
Kama umesusa. Susa. Susa mwenzako twala.
Haufungi unaimba nyimbo.
Si umesusa. Mama, achana naye huyu, asikusumbue kichwa, acha aende.
Mama, yule pale kufunga yule. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Sangine hajafunga hata chungu kimoja. Shekhe upo mpaka 30. Wewe ile laki ya kwako. Lakini sijajua sasa Nkoshante kaondoka atakugea nani? Bi mkubwa anayo. Wewe ukiendelea kubaki baki, lakini mimi naondoka nyumbani. Sawa? Wewe unasemaje wewe?
Hawa ndo hawajasomewaga hakika hao. Achana nao.
Ah, kwa mtu hajafanywa hakika na kwa akili kama hizi eh? Kweli sijafanywa hakika. Ah, mimi siku ambayo nimezaliwa mama yangu aliniambia kule kwa Kigodoro walikuwa kina Dasco. Ndio maana niko hivi Dasco kaniaribu.
Nakupa hii. Nachukua ile. Ngoma nachukua ile naoa na kwa na watu na yake au?
Fanya basi yako yote lakini sio kwa mke. Wallahi wa billahi nakwambia nikisikia kama unamdonyoa mke wangu, talaka inafuata. Wallahi nakwambia.
Mama achana naye.
Kaniwahi. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa lengo langu hilo, nimwambie bwana wewe. Mimi mwenyewe nimechoka, nimeshindwa, nimevumilia, nimechoka. Hizi zilizobaki akamalizie nyumbani kwake. Kama atamchukua na mke wake, kama atamwa kae mwenyewe alivyoamua kuondoka, family life.
Basi tulieni, mimi nipo baba mwenye nipo sasa naongoza familia mama. Na swali sasa hivi na nitafunga naanzia leo hii hapa. Nafunga.
Uongo huo, uongo, uongo huo, huo ni uongo kijicho. Wewe nimetoka mie utafata wewe. Wewe zamu ya nani leo? Zamu yangu mie. Kesho itakuja kwako kijicho unapata. Umalize 30 wallahi wa billahi.
Samahani, samahani kidogo mzee wangu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Kiukweli mzee wangu, mimi na wewe hatujafikia gomvi la kufikia hatua ya wewe kunipita hapa, na sisi ni Waislamu na Waislamu wote ni ndugu, na tunaambiwa atu salamu bainakum, peaneni salamu baina yenu. Tulikuwa tunatakiwa kusalimiana. Usihisi kwamba mimi ni miongoni mwa wale waliokuwa wanafurahia hili lililotokea. Mimi nipo tofauti, ndio maana jina langu la tofauti naitwa Ertugrul Bey.
Wewe si ndio ulikuja jana nyumbani kwangu wewe ukiwa umeshika cheni ya binti yangu? Baada ya kunyang'anya ile cheni, kukawa na mzozo mkubwa afu ukaondoka kwa haraka. Unaweza ukaniambia umeipataje ile cheni ya binti yangu?
Ni kweli mama, mimi ndimi niliyekuja kwenye kaya yako, na kuhusiana na ile cheni ya binti yako, ni kweli ilifika kwangu na haina miguu, kumbuka, isipokuwa aliweza kuisahau binti yako Maina. Kiufupi, Maina ni mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya yeye kuolewa na huyo mume wake ambaye wewe unamuita mkweo. Na katika watoto zako, Maina ni mwanamke ambaye nampenda sana, na aliweza kuja kwangu kwa sababu alikuwa na shida. Kuna kiasi cha pesa alikuwa anahitaji nimwazime, na mimi nikatumia hiyo nafasi ya kuwa naye. Sikufichi mama, haki ya nani, hata angekuwa nani, hata angekuwa mtu yoyote, lazima angemwagika naye, na ndio maana mama tukamwagika. Samahani sana, samahani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba Nyangemba mimi jamani. Kwa maana hiyo wewe ulimshawishi binti yangu kuzini naye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
La hasha mama, mimi sikumshawishi binti yako. Pengine pesa ndiyo ambayo iliweza kumshawishi binti yako, hatimaye akatembea na mimi. Kwa hiyo ilitokea tu kwa kuwa na mimi nilimisi, basi tukamwagika. I have pleasure to say so sorry my mama. I'm so sorry.
Lakini niseme mzee wangu juu ya hilo, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe, pengine kutokana na upeo wangu mdogo, lakini kuna jambo nataka nikushauri. Samahani, naomba nikulie muda wako.
Sawa, kama una mazungumzo nami hakuna shida, ni vyema, ila kiungwana si vyema hapa ni njiani tuongee ikiwa tumesimama. Naona itakuwa ni bora zaidi tungetafuta sehemu popote tuweze kukaa ili tuweze kuongea kwa utulivu, maana laiti kama ingekuwa ni salamu tu isingekuwa ni shida, ila kwa maongezi ya namna kama ulioanza nayo ni vyema tukae sehemu tuongee. Mwanangu.
Ni kweli kabisa, kuongea huku tukiwa tumesimama, hususan ni mtu na mkwe wake, umeniozesha mimi radhia. Kwa hiyo tutafute sehemu kweli tukae, huku au huku.
Basi tusogee pale.
We umefunga mchana, usiku unakunywa pombe, haujafunga we unashinda na njaa, haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga we unashinda na njaa, haujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa.
Sikia sasa nikuambie, sikia oya mwanangu, hujafunga ama umerudishia? Maana unanichanganya mchana, si nilikuna na bia, mtandaoni we unaingia, statasi unatuwekea, Ramadhani ikiisha eti bichi utatokea. Sikia, kafunga mara ya kwanza, ya pili swaumu kali, ya tatu vidonda vya tumbo na ya nne kaacha na kufunga mazima.
Hujafunga Ramadhani baba, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani baba, hujafunga Ramadhani, haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa,